Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna ndoto nne zinazoonyesha vitisho, mauti, lakini pia roho za hasara na kupoteza. Mungu anapokuonesha ndoto anazungumza na wewe. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo 2 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka 12 tunaona Yusufu akiwa anapewa taarifa ya kumkimbiza mtoto Yesu Misri ili Herode asiweze kumuua kupitia ndoto. Lakini pia Herode baada ya kufa tunaona pia Mungu anawasiliana na huyo huyo Yusufu ili amrejeshe mtoto kwa sababu waliotaka kumuua wamesha kufa. Lakini pia tunaona Abimeleki akiwa anaonywa ndotoni kwamba asimchukue mke wa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni nabii. Na kama tunavyosoma kwenye kitabu kile cha Hesabu 12:6 anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitajionesha au nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Kwa hiyo kuna vitu lazima unapoona ndoto usivipuuze, kwa sababu ndoto ndo sauti halisi ya Mungu, na Mungu asilimia karibu 90 kwa watu wanaoamini na watu wasioamini wote, bila kujali umeokoka hujaokoka, utaweza kuexperience maisha ya kuota ndoto. Sasa tunachotakiwa kujua, Mungu ni Mungu wa wote, waliookoka na wasiookoka, wema na wabaya, wenye haki na wasio haki, na ni Mungu ameumba dunia na kila kitu kilichopo. Sasa anaweza kuwasiliana na mtu yeyote muda wote, saa yoyote, kwa nia hizi tatu. Kwanza, kwa ajili ya kubariki. Pili, kwa ajili ya kuonesha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Tatu, kwa ajili muda mwingine kuonesha mpango wa adui unaotaka kutendeka kwenye maisha yako. Sasa unapoota ndoto hizi, ina maana ni mipango ya adui Mungu anaiweka wazi ili asiweze kukuangamiza. Ndoto ya kwanza, unapoona ndoto ya kaburi. Kaburi kiulimwengu tu wa kawaida, unapoona kaburi ina maana ni ishara mtu alishakufa au mtu amekufa au mtu amepoteza uhai. Sasa ndoto ya kaburi ni ishara ya connection na roho za mauti, connection na roho chafu, connection na kupoteza, connection na kuzika mafanikio, kupoteza hatima na kuanza kushuka. Unachotakiwa unapokuwa umeota ndoto ya kaburi, jiulize, uliona kaburi kivipi? Je, uliona kaburi liko wazi? Je, uliona kaburi lina maiti? Je, uliona kaburi kuna mtu anazikwa? Je, uliona kaburi kuna mtu? Ni nini uliona? Kwa hiyo kile ulichokiona ina maana Mungu anakuwa anakujulisha ili uchukue hatua na uweze kuepusha kile kitu. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unapoona tetemeko na mshangao. Je, ulishawahi kuona unaona tetemeko la ardhi au wewe mwenyewe unajikuta unatetemeka na una mshangao mkubwa? Hiyo ni ishara ya kukosa amani, kukosa furaha, shambulio la kiroho, lakini pia majaribu, majanga na vikwazo. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya kuanza kupindua kila mipango ya adui. Tatu ni ndoto unashangaa unakimbia kwa wasiwasi. Ulishawahi kuona kuna kitu kinakukimbiza, labda ni ndugu yako anakukimbiza, wazazi wako wanakukimbiza, au ni watu wa mbali wanakukimbiza, au maadui, au wanyama, au wadudu, au kitu fulani, au miti, au mazombi yanakukimbiza na unahisi wasiwasi. Ina maana ni ishara ya shambulio, ishara ya kukosa amani, ishara ya kutaka kuangamizwa, ishara ya kutaka kuibiwa na ishara ya kutaka kuteketezwa. Ukisoma Yohana 10:10 anakwambia shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo ili tuondokane na wasiwasi, lazima tuwe tayari kujiconnect na nguvu ya Mungu. Lakini nne na mwisho ni ndoto unashangaa unaogopa na unashindwa kunena neno lolote. Ndotoni unashangaa unashindwa kunena, unashindwa kutamka. Hiyo ni ishara ya ububu, ishara ya kukosa amani, ishara ya kukosa nguvu ya kiroho, ni ishara ya kukosa mafanikio ya kimungu. Unachotakiwa ni kujua na kuanza kubadilika na kuanza kuamini kwamba Mungu anaweza kukusaidia. Naitwa Apostle, I love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.